Mimi niwape kubwa zaidi hawa haki za binadamu, niwape kubwa zaidi. Kuna rafiki yangu alidhulumiwa na mbunge, nikaenda kwa wao wao hawa haki za kibinadamu hawa hawa, mpaka leo wameshindwa kunitetea tena. Kesi haina hata dharubu. Kesi yenyewe ni mtu amefoji, ameandika adaiwa milioni 6, akatoa cheki zote Insufficient Fund. Hela hiyo ni kesi ina walakini kesi sasa zaidi ya miaka 12. Nikienda kwa hawa hawa haki za kibinadamu, wanene kweli ni binadamu gani wataka kumtetea? Wasiitie wataka kutetea binadamu, wanene wana chuki na ule mama. Hili ndio la ukweli, hawana haki hata moya waiteteao. Mimi mwenyewe binafsi nilikwenda nikawapelekea makaratasi, huyu amefoji ati ana power of attorney, mbunge huyo, wakili akipigiwa simu mimi sijui huyu. Cheki zimebounce, cheki 11 milioni 6. Hebu cheki kubounce wewe, sini uwizi wa nini ono? Ni mada kesi hiyo, sharia yasema ni mada kesi. Mpaka leo na faili ziko kwao, hawajatutetea. Mimi mtu wa kwao, mimi mtu wa Mombasa, wameshindwa kunitetea. Watakwenda kushinda kule, mingefurahi wangetiwa ndani, wangeshika adabu. Waarabu kwambia man dakhala ma la yanihi laqiya ma la yurdhihi, la tadkhul baina albasalati wa kishriha, usiingilie kati baina ya kitunguu na maganda yake, wati wenyewe. Na Waswahili walisema kitambo, pilipili usoila ya kuwashiani. Sisi hapa tumefanya uchaguzi, kuliruka marungu, waliuawa wakubwa wale wa kuvotisha kula nani ABC, wakakatwa mikono. Haki za binadamu haziko, walifanya nini? Mbona hawakutetea hapa kwao?